Habari ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina naitwa Baraka Jeji Udoba, mimi natoka katika kampuni ya Ufugaji Bora. Mimi ni fundi wa local cage kama mnavyoweza kuziona local cage. Leo niko site kwa mteja, nimeweza kutengeneza cage, nimemaliza, nilikuwa ndo na kabidhi kazi. Lengo kubwa la kuweza kuzungumza na nyie ni kuhusiana na masuala ya miundombinu. Kampuni yetu inajihusisha na masuala ya moja kwa moja na mifugo, ila pamoja na masuala ya miundombinu, na sisi tunajihusisha na masuala ya kilimo. Ila kwa sasa tuzungumzie sana swala la ufugaji. Hawa kuku ambao tumekuja kuwafanyia mazingira ya keji ni kuku wa mayai. Mfugaji huyu alikuwa anafuga kwa njia ya kawaida. Na hili banda lake sisi ndio tuliomtengenezea, limekaa vizuri na uwazi mkubwa. Tukasema kwamba tumshauri aweze kutumia local cage ili kusudi ili banda asiweze kulitumia katika matumizi mabaya. Matumizi mabaya maana yangu ilikuwa ni kwamba asifuge kuku wachache katika eneo kubwa. Maanake ile banda kwa kutumia keji tulikuwa tumepiga hesabu keji ziingie za kuku 1500. Lakini yeye alivyoanza kufuga amefuga kuku 700. Na leo tumetengeneza keji ya kuku 700, na ndo keji ambazo zenye ubora mzuri kwa hapa Tanzania. Tukizungumzia masuala ya local cage ya lazima utamke kampuni ya Ufugaji Bora. Sisi tunatengeneza keji zenye viwango vizuri sana, na keji ambazo zinapendwa na wafugaji wengi. Zina system zote, zimefungwa vizuri kwa sababu ni kazi yetu na ndo kazi tuliyobobea kuifanya. Pia kuna mambo ambayo sisi kwenye kampuni yetu sio wachoyo, tunaelekezana kuhusiana swala zima la ushauri, namna nzuri kama wewe ni mfugaji unaamua kufuga na unahitaji uweze kupata ule mwanga wa ufugaji. Pia sisi kama Ufugaji Bora ukitupigia simu tunaweza tukashare idea, tukashirikiana, tuanzie wapi tuishie wapi, tukupe tathmini nzima na tukwambie ABC za kuweza kuanza nazo kabla hujaingia kwenye mradi wako. Kwa wewe ambaye tayari umeshaanza mradi wako, umeshafuga, ila umefikia hatua unaona kwamba kuna changamoto ya kuweza kufikia malengo yako, na changamoto kubwa inatokana na magonjwa, aidha vyakula vingi unatumia vimepanda bei, gharama zimeshaongezeka. Ni namna gani uweze kutumia ufugaji simple? Sisi ukitupigia simu tutakupa ABC za kuweza kufanya ufugaji simple kwa kutumia keji, na keji zinaweza vipi kusolve matatizo ya wafugaji. Karibuni sana katika kampuni ya Ufugaji Bora, karibuni sana katika chaneli yetu ili tuweze kushare idea zaidi ya hizi. Tuna vipindi vingi sana ambavyo tunaweza kuvifundisha, na hapa tulipo tutafundisha ABCD za kuanza kufuga mifugo mingi kwa kutumia mtaji mdogo. Hivyo basi, we subscribe vipindi vyetu ili tuweze kuendelea na vipindi na wewe uwe mmojawapo wa kuweza kupata elimu zaidi. Karibuni sana.